Tiwa. Tumerejea tena na Waziri wa Katiba na Sheria ndugu Damas Ndumbaro. Tuko naye hapa Masud live. Karibu tena kwenye PowerBreakfast Mheshimiwa.
Asante sana.
Hivi tunalikumbuka swali la Sam Feti. Mheshimiwa Waziri Sam, kuna swali aliuliza na mimi kwa sababu nimeanza kuzeeka.
Tumwombe Samu alirudie.
Sam yuko kwenye TV, ngoja tutaendelea kuvuta kumbukumbu ili tuweze kulipata kama sikosei.
Ndio.
Yes. Kitu ambacho kilikuwa mimi kitu ambacho kinanitatiza Mheshimiwa Waziri
Ndio.
ni wakati mwingine unaona mtu mmoja mmoja kukosea, pengine kusahau ni vitu ambavyo kidogo vya kawaida, lakini tunapozungumzia mfumo kama huko, nazungumzia tulikotoka huko ambako sasa hivi umesema kuna marekebisho makubwa mnakwenda kuyafanya, lakini tayari kuna watu ambao wameshaumia. Kama una kumbukumbu vizuri, najua unazo. Tunafanyaje makosa kama haya ambayo yako wazi kabisa? Yani watu ambao walikuwa wanahusika kwenye kusimamia huu mfumo, wao wangeweza kukubali wawe wanawekwa kando, alafu mapatano yanafanyika baina ya ofisi ya DPP na anayelalamikiwa. Yani hiki kitu kikigeuza kwako kwa wakati ule kingekubalika, kinakubalika.
Kusema kweli hiyo ilikuwa ni moja kati ya mapungufu ya kimfumo ambayo wakati sheria inatungwa kuweza kuliona hilo, na baada ya utekelezaji sasa ndipo akasema hapana, malalamiko yamezidi kwa sababu kuna upungufu hapa. Asili ya mwanadamu ni kutaka kutumia madhaifu wakati fulani, na madhaifu yale yanaweza kukiuka haki za msingi za watu wengine. Kwa hiyo kimfumo, unapotaka kutatua tatizo, kwanza uangalie mfumo, alafu pili sasa ndipo unakuja kuangalia wale wanaosimamia mfumo huo. Ndio maana kwa haraka sana tukabadilisha mfumo. Lakini sasa kuna taarifa hiyo kama unavyosema ya CAG na malalamiko mengi. Tayari Mheshimiwa Rais ameunda tume hii ya haki jinai, na siku CAG anawasilisha ripoti yake pale Ikulu aliongea swala la plea bargain, na kwenye majibu yake Mheshimiwa Rais alisema hii tayari tume ya haki jinai italiangalia hilo. Kwa hiyo na sisi tunasubiri kuona tume ya haki jinai itakuja na findings zipi kwenye kaeneo haka ka plea bargain. Unaweza kaja na findings za kimfumo, unaweza kaja na findings za mtu mmoja mmoja, ili sisi sasa tuende kwenye utekelezaji wa mapendekezo hayo yatakayotolewa. Lakini ikibidi kuboresha zaidi, tunazidi kupokea maoni, na hasa hasa kwa wale watu ambao wameathirika na utekelezaji wa hiyo plea bargain kwa namna moja au nyingine. Tutapokea maoni yao. Lengo hapa sio kutafuta mchawi, lengo ni kuondoa tatizo, Watanzania hawa wasikutane na kadhia tena kama hiyo katika siku za mbele.
Pamoja na kwamba tunasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, lakini hapa tunapozungumza kuna mtu ambaye alichukuliwa milioni 70 yake, aliingiza katika mfumo wa hizi biashara za kufanyiwa na watu wengine, alafu pengine mwaka jana au mwaka juzi au mwaka majuzi kama ni neno sahihi, aliingiza milioni 70, alafu ukapita utaratibu wa plea bargain. Leo hii anaweza sheria inasemaje? Anaweza akarudi akadai ili aweze kufidiwa, maana hela yake ilichukuliwa na yani kwa mfano kama alitoa milioni 70 yeye, mwingine alitoa milioni 30, mwingine 40, alafu ukapita utaratibu wa plea bargain, alafu zikachukuliwa labda bilioni 5 4 zikaenda sehemu nyingine, lakini hawakupewa wao.
Kufidiwa.
Ina maana zile fedha zilitoka zikatumiwa labda na mamlaka. Hawa watu wana haki, sheria inasemaje? Wanaweza wakarudi tena wakaidai kwa utaratibu wote ule.
Hapa Masudi, kuna vitu viwili.
Ndio.
Yaani tuna mfumo wa jinai alafu tuna mfumo wa madai. Kwa sasa ilivyo, una uwezo ukachukua ile hukumu ya plea bargain na ukamfungulia mtu kesi ya madai na akakulipa kile chote ambacho umekipoteza. Kwa mfano hapo umesema ni milioni 70 ikalipwa. Sasa tunachotaka kukiondosha kwenye mabadiliko ambayo tunakwenda kuyapendekeza sasa, tusimfanye huyu mtu akafungue tena kesi ya madai kati ushahidi kwenye jinai umeshakaa vizuri na hukumu ya jinai imetoka. Tunataka sasa tutumia hukumu ile ile ya jinai mtu apate milioni 70 yake.
Kwa ilivyo sasa, isipokuwa pale kama mahakama inatamka kwamba pamoja na huyu mtu kulipa plea bargain arejeshe ile fedha. Kama mahakama haijatamka hivyo, huyu mtu anapaswa kuchukua ile hukumu ya plea bargain na kuiendeza kwenye kesi ya madai, kwa sababu plea bargain ni hukumu na kwamba mtu ametiwa hatiani, sio kwamba huyu mtu shughuli ametoka yuko hajapatikana na hatia, hapana, ametiwa hatiani. Ila usumbufu ni kwamba mtu inampasa sasa afungue kesi ya madai. Kwa watu wengi ni mlolongo mpya mrefu wenye gharama kubwa. Kwa hiyo ninachokitaka sasa huyu mtu aweze kusema kwa hukumu ya plea bargain, wewe bwana ulikiri kosa na kwangu ulichukua 70 milioni, hebu nirudishie. Itakuwa tumeondolea kadhia kubwa wa Tanzania na watu wengi.
Okay, mimi nina swali langu moja. Kwa mfano hii hukumu ya plea bargain, mtu anapokuwa amekubali, amelipa kama hivyo kiasi cha fedha, ni kwamba makosa yake yanakuwa, yani yeye anaachiwa huru ama anatakiwa kutumikia makosa yake yale ambayo amekubaliana nayo?
Plea bargain, mtu akienda kwenye plea bargain kwanza anakiri kosa. Anakiri kosa na anapaswa kukiri hilo kosa kwa hiari yake. Na akishatolewa ile hukumu sasa, huyu mtu anaadhibiwa kwa kulipa kiwango kile cha fedha ambacho
Kwa hiyo adhabu yake inakuwa ni pesa.
Kwa hiyo sio ndio anakuwa yuko huru, lakini tayari ameadhibiwa. Kwa sababu adhabu sio kifungo peke yake. Ile kulipa ni adhabu. Kwenda kufanya kazi kwenye taasisi za umma na za jamii ni adhabu. Na lengo la plea bargain ni kwamba kupunguza watu watakae kuwa wanakaa magerezani. Kwa hiyo huyo mtu kwa maana ya kutiwa hatiani ametiwa hatiani, ila kwa maana ya adhabu, adhabu yake ni kulipa kiwango ambacho kitakuwa kimekubaliana kwenye plea bargain.
Kwenye utaratibu huu Mheshimiwa Waziri, wakati tunaitumia hii utaratibu wa plea bargain kuanzia 2019 mpaka kipindi hiki ambacho tunakwenda kurekebisha. Mimi sijui utaratibu unavyofanya kazi. Hii ilikuwa inahusisha pia mpaka wezi wa kuku, watu wa chini huku ambao ndio wanajazana, ama hii ilikuwa inawahusu watu wanene tu?
Ama ni makosa ya aina gani yanayohusiana kwenye plea bargain?
Au makosa ya aina gani
Plea bargain inahusiana na makosa yote isipokuwa makosa makubwa ambayo ndio yametajwa kwamba yahusiki kwa mujibu wa sheria ile, makosa kama ya mauaji, makosa ya uhaini, makosa ya ubakaji na ulawiti. Haya ni baadhi ya makosa ambayo yameondolewa, lakini ukiondoa hayo mengine yote, mpaka hayo ya wizi wa kuku, mpaka ya kupigana, mpaka ya kukutwa na bangi, yote hayo yapo kwenye plea bargain.
Na yanafanyika. Na inafanyika.
Na yanafanyika. Ila sasa ni kwamba ili yafanyike lazima yule mtu mwenye kushtakiwa ndio yeye aanzishe mchakato. Aseme jamani, anaandika barua. Kama yuko magerezani anaandika barua inapitia kwa mkuu wa gereza. Lakini kama hayuko magerezani anaandika barua kwa moja kwa moja kwenye ofisi ya DPP. Hiyo barua ndio ambayo inaanzisha mchakato mzima wa plea bargain. Kwa hiyo sio maamuzi ya DPP kusema kesi hii iende kwenye plea bargain, hii isiende, hapana. Ni wale wa muhusika mwenyewe ambaye ndio mshtakiwa anaanzisha mchakato huo.
Okay. Nadhani pia sasa hapo umejibu swali la Sam, nimelikumbuka. Alikuwa anataka kujua nani anaanzisha hiyo. Kumbe unasema kwamba anayelalamikiwa ndio anaweza akaanzisha utaratibu huo na hayo yakaenda yakatokea. Unasema kuna maoni pia.
Kuna maoni ya wadau hapa, wananchi.
Ili ayasikilize.
Yes.
Can we skip to the good part?
Bila kupepesa macho, bila kupindisha maneno, acha fukuto lako litokote.
Hello.
Tokota.
Asante.
Asante. Namsikiliza mheshimiwa hapo, lakini najaribu kujiuliza kwamba haya makosa yanayofanyika na watu wa ngazi za juu haiwapi nafasi kufanya makosa ya kujirudia, kwa sababu wana uwezo wa kukiri na yule mtu aliyefanyia kosa akakosa haki, kwa jinsi inavyoendelea ninavyoona mimi. Sasa swali langu ni kwamba hawa watu wanaofanyiwa makosa inakuwaje sasa? Wao wanafidiwa nini au wanafanyiwa nini baada ya kumsamehe yule, huyu mwingine anafanyiwa nini? Ni hilo tu swali langu.
Kwa jina naitwa Fuso Fuso, natokea Ilemela, Mwanza. Mimi napenda tu kusema kwamba viongozi wetu wanajitahidi sana taifa letu kuliweka vizuri, lakini tatizo linakuja pale kwamba kila rais anayekuja anakuja na utaratibu wake. Anaweza kama Mama Samia anajitahidi kuweka mambo sawa, akija mwingine anakuja anabomoa, anasema kwamba hapa hapana, atafanya hivi. Yaani tunakuwa kama hatuna mwelekeo. Ni vyema likawepo utaratibu wenye mwelekeo mmoja, kila anayekuja akute mwelekeo huo huo usiobadilika.
Napenda nimuulize huyo waziri, je, hiyo nani sheria ya plea bargain kwa wananchi wa huku vijijini, kwa mfano watu wa vijijini, hiyo wamefikiwa vipi na wameweza kupata ufahamu upi kuhusu hiyo sheria ambayo inaendelea? Unajua watu wa vijijini huwa sheria nyingi hatujui au hawazijui kutokana na hawapati watu wa kuwahamasisha, yani kuwaelekeza, kuwaelewesha, kuwafafanulia ni kitu gani kinachoendelea na ni kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu nakuta vitu vingi vinaishia mjini na watu wa mjini ndio wanajua hizo taarifa. Watu wa vijijini hawana taarifa yoyote, yaani unamkuta mtu yupo yupo tu, hiyo sheria imetumika zaidi ya miaka 10 na hata mtu haijui.
Halo Clouds FM. Salama, naongea na Mkaluka Makelele kutoka Kisesa, Mwanza, 88.1. Swali kwa waziri, je, hiyo plea bargaining inaendana na makosa yapi au ni makosa aina yote mtumiwa akikiri?
Okay, nadhani hilo swali pamoja na swali lingine mheshimiwa tayari kashajibu, ehe.
Alijibu, eh?
Lakini kulikuwa kuna swali la mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuwa anauliza kuhusiana na nadhani hata swali la kwanza pia lilikuwa limejibiwa. Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Swali la kwanza alikuwa anasema kwamba watu wanaosamehewa kupitia plea bargain, je, waathirika wanapata nini? Sasa kwanza niweke wazi kwamba wale hawasamehewi, ila wanapunguziwa adhabu kwa sababu wameokoa muda wa mahakama na muda wa serikali kuendesha ile kesi, na wametoa ushirikiano ambao ukitumika vizuri ule ushirikiano utasaidia kuzuia makosa mengine kama hayo yasitokee hapo baadaye. Kwa hiyo wale hawasamehewi, isipokuwa ni kwamba wanapunguziwa adhabu na wanapatikana na hatia. Kuhusiana na mwathirika, tumeshasema huku nyuma utaratibu ulikuwa haujakaa vizuri. Sasa hivi tunataka kuhakikisha kwamba hukumu hizi za plea bargain na hukumu nyingine zozote za jinai mwathirika aweze kunufaika moja kwa moja. Kwa sasa hivi mpaka akafungue kesi za madai ama mahakama ikiamua vinginevyo, lakini mpaka tuiweke ili iwe moja kwa moja. Huyu wa pili anasema kila rais akija anakuja na utaratibu wake. Lakini sasa hili niseme la plea bargain halikuletwa na rais. Hili lililetwa baada ya utafiti kufanyika na jinsi ya kupunguza msongamano magerezani. Kwa hiyo alikuletwa na rais yoyote. Lilitokea wakati wa awamu ya 5 na bado lina manufaa sana sana sana. Hapa katikati kuna wakati tulisema kwamba hebu tusimamishe kwanza, wakati DPP anaweka ofisi yake vizuri. Malalamiko yalikuwa ni mengi mno ya watu kutaka hizi plea bargain. Kwa hiyo bado ilionekana umuhimu wake upo na utaendelea kuwepo, isipokuwa tu inabidi tuweke sawa usimamizi wake na kupata watu wenye maadili wa kuweza kusimamia mfumo huo vizuri.
Endelea mheshimiwa.
Swali la tatu anasema elimu hii na ufahamu huu wa plea bargain haujafika vijijini, wanajua watu wa mjini tu. Ni kweli Watanzania wengi sana bado hawajaifahamu vizuri hii plea bargain, na hasa wale wa vijijini ndio kabisa. Wa huku mjini kwa sababu wanatumia sana mawakili na wana utaalamu mwingi, wanaijua plea bargain, lakini kwa vijijini bado sana sana. Sisi tumejipanga kutoa elimu ya sheria kwa Watanzania wote. Bajeti tunakwenda kuiomba safari hii, elimu kwa umma kuhusiana na sheria na katiba, tumetoa vipaumbele sana, na Mheshimiwa Rais ametupa nguvu na ameweka fedha ya kutosha kwenye eneo hili. Kwa mfano, tunakwenda tarehe 20 mwezi huu tunaanza utekelezaji wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Lengo la kwanza ni kutoa elimu ya sheria na lengo la pili ni kutoa msaada wa kisheria.
Unaona kwamba tumejipanga ili kuweza kuwafikia watu wa vijijini kama ambavyo amesema na Watanzania wote kwa ujumla. Na la mwisho ile tushalijibu, alisema hizi plea bargain ni makosa gani? Tumesema makosa yote isipokuwa makosa makubwa kama mauaji, uhaini, ubakaji na ulawiti. Lakini makosa mengine yote yanaweza kuingia plea bargain.
Yana plea bargain.
Kinachoonekana Mheshimiwa Waziri, maana yake ni kwamba huu utaratibu si utaratibu mbaya, isipokuwa unahitaji sana uadilifu, kwa sababu mwisho wa siku pia unamsaidia hata mtu ambaye ana tatizo, kama unavyosema pia hata swala la kupunguza misongamano, lakini panahitajika uadilifu uliokuwa mweupe pe.
Uadilifu.
Sisi
Tunarejea dakika moja tu mheshimiwa, tunaomba dakika moja hapa, tunarejea tena nawe.
dakika moja.
Watajiuliza umewezaje? Hakika we ni mpambanaji, wanakuchukuliaje? Oh, yeah. Oh. Utapitia magumu na usikate tamaa, nafsi na matumaini, akili ina ndoto, tunakuaminia unaweza kwenda mbali sana. Unaweza. Jiamini, yeah. Unaweza.
Clouds 2023 sababisha.
Tunamalizia kwa dakika kama moja au mbili hapa na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Damas Ndumbaro, ambaye tumeanza naye tangu saa 12:30 hapa kwenye Kaka Kuona. Tunaendelea naye kwa sababu ni issue pana kidogo na maswali yamekuwa ni mengi pia huku. Mheshimiwa, kuna swali hapa nimeona niliulize pia kwa sababu naona kama linajirudia rudia.
Ndio.
Richard Kirenga akiwa na wakilishi wengine anasema anaona yani sheria hii anaona kama inachochea uhalifu, maana mtu atafanya kosa akijua kwamba adhabu ni hiyo kuweza kulipa, atakiri kosa alafu atalipa fine na ataweza kuachiwa. Hilo ni swali ambalo nimeona watu wengi wanaliuliza kuhusiana na hapo, kuhusiana na hiyo sehemu ya kwamba inawezekana hata watu wakawa wanatumia hiyo kama mwanya wa kuweza kufanya haya makosa makubwa makubwa na mwisho wa siku kuweza kuingia katika mchakato wa plea bargain.
Hili swala la plea bargain kama nilivyosema limefanyiwa utafiti na faida zake ni kubwa na ni nyingi kuliko ambazo changamoto ambazo zinaweza zikaonekana, na adhabu zake sio ndogo kama watu wengi wanavyosema. Wengi ambao wamepitia kwenye mchakato huu, kuna watu wamelipa mpaka bilioni 2 na kuendelea. Hiyo ni fedha nyingi sana. Hata kama mtu ana uwezo eti afanye kosa ili aje alipe bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3, basi huyo atakuwa ni mwendawazimu. Na kama tulivyosema, makosa yale ambayo ni serious kama ya mauaji, ulawiti, uhaini yameondolewa kabisa kwenye huo mchakato. Kwa hiyo utafiti uliosema wazi kwamba faida zake ni kubwa kuliko changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Na changamoto kubwa kama ambavyo mlisema kabla ya kupata mapumziko mafupi kwamba uadilifu ni muhimu sana. Na huu swala la uadilifu sio kwenye plea bargain tu, mfumo mzima wa haki jinai unataka uadilifu. Kwa sababu katika mfumo huu tunashughulika na wahalifu, tunashughulika na waathirika ambao wengi wao uwezo wao kiuchumi ni mdogo. Kwa hiyo ili utetee haki ya mtu maskini unatakiwa kuwa mwadilifu. Kwa hiyo mfumo wote wa haki jinai, uadilifu ni kitu namba moja ambacho kinahitajika. Lakini kwenye plea bargain uadilifu unahitajika zaidi. Ndio maana sasa hivi haifanywi na ofisi ya DPP peke yake, inafanywa na wadau angalau wanne, ili kuhakikisha kwamba hawa wote wanne tunaamini, akiwemo mlalamikaji, atasaidia kuonekana kwamba pale uadilifu umekuwepo na haki imetendeka.
Mheshimiwa Waziri, najua tunamalizia mazungumzo yetu.
Unajua kila unapotaja neno utafiti mimi natatizika, kwa sababu unajua utafiti ni neno ni neno kubwa sana, ni hali kubwa sana. Yaani utafiti maana yake ni kutafuta na ni kitu ambacho kinachukua muda. Yaani napata tabu sana kuona kama watu walishiriki kwenye kufanya utafiti alafu wakamsahau mlalamikaji. Mimi kitu nitakwenda leo nitaumwa leo kusema ukweli. Yaani timu ya watu ambao walifanya utafiti mpaka tukaamua kuingia kwenye hii sheria, wamefanya, wametafiti, wamehangaika, alafu katika kutafuta kwao kote wakamsahau mtu anayelalamika. Kwa kweli watafiti kwa kweli walitukosea. Unakubali hicho kitu?
Niseme kwamba hili la mlalamikaji sio tu kwenye plea bargain.
Naam.
Moja kati ya mapungufu makubwa ya mfumo wa haki jinai tuliokuwa nao sasa ni kumweka mlalamikaji pembeni. Kwa mfano, wewe ukiibiwa, umeibiwa kitu chako chochote kile, utakwenda polisi. Polisi watafanya upelelezi, watapeleka kesi mahakamani. Wewe kama mlalamikaji unahitajika kule mahakamani siku moja tu kwenda kutoa ushahidi. Kwa nini? Kwenye kesi hizo inaonekana mlalamikaji ni jamhuri, na ndio maana hata hukumu ikitoka sio lazima waseme kwamba bwana, wewe ulipofidia yule mwizi atafungwa, lakini wewe ambaye umeibiwa inawezekana usipate chochote. Hayo ni mapungufu yaliyoko kwenye mfumo wa haki jinai, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameunda ile kamati ili kushughulikia mapungufu hayo, na ndio maana sisi kama wizara tumesema mbele ya kamati ile, hili la mlalamikaji kuwekwa pembeni au mwathirika kuwekwa pembeni, kwa sababu mlalamikaji anaonekana ni jamhuri, mwathirika kuwekwa pembeni, tumeona ni mapungufu makubwa ambayo tunataka sasa tuliondoe, sio tu kwenye plea bargain ambayo tayari tumeshamuingiza naye anasikilizwa kidogo, lakini sio sana, tuliondoe kwenye mfumo wote wa haki jinai. Mlalamikaji na mwathirika huyu apate nafasi yake inayostahili kwenye mfumo wa haki jinai.
Okay. Mheshimiwa, ofisi yako, wizara yako ndio ambayo uwanja wa katiba uko hapo. Kuna tarehe zimeshaanza kufikiriwa za mchakato wa masuala haya ya katiba?
Masudi, tayari sisi katika bajeti hii tumepata ridhaa ya Mheshimiwa Rais, tumepata ridhaa ya serikali na tumeomba fedha kwa ajili ya kuanza mchakato wa katiba. Wengi wanasema katiba mpya, sisi tunasema tunaanza mchakato wa katiba, kwa sababu kama ni mpya au sio mpya, Watanzania ndio watakaoamua, wao ndio wanahitaji katiba. Sasa tumeshaweka kwenye bajeti na pendekezo yetu, na bajeti ya wizara itasomwa tarehe 25 ya mwezi huu wa Aprili. Ikishapita hiyo bajeti sasa, kuanzia Julai tutakuwa kutekeleza bajeti mpya, ndipo tutakuja sasa kwa bajeti tuliyopata tunaweza tukaanza nini kwenye mchakato wa katiba mpya. Lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye jambo hilo iko bayana sana na wala haina shaka.
Lakini mpango mmeshauchora. Haya, Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa muda wako. Tukipata maswali mengine wakati mwingine nadhani tutakukaribisha tena.
Asante sana, karibuni sana, na naamini tutashirikiana kwenye hili na kwenye mchakato wa katiba.
Shukrani.
Asante.
Asante sana mheshimiwa. Huyo ni Waziri wa Katiba na Sheria ndugu Damas Ndumbaro. Tumekuwa naye hapa. Swala kubwa hasa tulikuwa tunazungumza tupate kuelewa kuhusiana na swala la plea bargain, na mengi umeyasikia kutoka kwake. Tukitoka kwenye huko tuende kwenye mfumo wa malipo. Mfumo wa malipo sizungumzii wa plea bargain, lakini
Lakini umeelewa eh?
Nimeelewa.
Ngoja, umeshiba shiba kidogo.
Nimeshiba ukweli.
Mimi nina hasira na waliofanya utafiti.
Ni ukweli. Yaani hasira zipo, lakini kwa sababu wameshaona tangu 2019, miaka, manake ni miaka
Na hasira sana na yani 9. Hii ndio imeanza kutumika, na maana utafiti ni nyuma ya hapo. Yaani kikundi cha watu waliofanya utafiti kimenisononesha sana. Yaani kabisa, yaani kwamba mmechukuliwa fedha zenu. Kuna mtu anaitwa Mr. Bata, si ndio?
Ndio.
Kasema anaweza akawalimia au akawafugia bata, au sio bana? Leteni fedha, au sio bana? Au tena unaweza kukuta kwa mfano anaweza kawa amesajiliwa kwenye soko la hisa, anatambulika kwamba maana yake akishakuwa PLC, si ndio?
Ni kweli.
Anakusanya fedha, Maana hamvunji sheria nyie, si ndio?
Mm. Mm.
Au kama mnavunja sheria, maana yake ni kwamba huyu bwana yuko kimakosa, anaonwa, anasikika kabisa wakati anafanya utaratibu huo, na kila mtu anatamani kupanda kimaisha, kwa maana ya kwamba aweze kumudu maisha yake, afanye mambo mazuri, aweze kupiga hatua.
Ehe. Mm. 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 Aweze kupiga hatua.
Kwa hiyo akisikia kuna uwekezaji sehemu, maana yake haya yanayofanyika ni sawa na makampuni makubwa yakisema kwamba yanauza hisa zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wanakusanyia zile fedha, zinakwenda kule, si ndio?
Mhm.
Mabilioni ya fedha, huyu mle ni milioni 3, tena wengine wastaafu ndio kiinua chake mgongo cha mwisho duniani.
Kakimalizia chote kule.
Mwingine anakopa ile fedha shubamit, alafu zinakusanywa zile fedha.
Mm. Mm.
Zikikusanywa zile fedha, huyu bwana anakuja anakamatwa.
Jamhuri inakuwa inasimamia kesi.
Anakuja mtu anaitwa Jamhuri.
Mhm. Nyie wote mnakaa pembeni.
Nyote mnakaa pembeni.
Mhm.
Yanaenda yanaenda nenda, mnasema ah, wow, Jamhuri kaingia, anafanya mambo, tutakaa sawa.
Mm.
Jamhuri anakwenda, anapatana na mtu, anachukua fedha. Jamhuri anachukua fedha yeye. Sasa hawa watu wote wewe huwaoni.
Ingia kwenye ile nani. Usinikobe.
Mimi narudi ndani.
Rudi.
Utamaliza hiyo bucket ndugu?
Ndiyo.